Welcome back again, fellow Kenyans. Today, a political exchange in Kenya has sparked widespread reactions after remarks involving William Ruto and opposition figure Fred Matiang'i. Katika hotuba ya hivi karibuni, Rais William Ruto alionekana kuwajibu wakosoaji wake kwa kusema kwamba baadhi ya viongozi wa upinzani wanakula sana na wanapaswa kwenda gym. The comment quickly went viral, with many Kenyans trying to interpret who the message was directed at. Wengine waliamini kuwa kauli hiyo ilikuwa inamlenga Fred Matiang'i, jambo ambalo liliweza kuzua mjadala mkubwa hapa hivi mtandaoni. First, look at this video and remember to like.
Endeni mjiangalie kwa kioo. Tumbo karibu inamwagika, kichwa imefura karibu inapasuka.
First of all, mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Mimi hujaniona, yeah, hujaniona nikija, yeah, hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu na ugali na huko.
Fellow Kenyans, as you have seen, now, soon after, a response believed to be from Matiang'i began circulating widely. Katika majibu hayo, kauli moja iliweza kuvutia umakini mkubwa: "Mimi sikuli kwa bibi yako," and that statement, whether direct or interpreted, quickly became a trending topic across social media platforms. Wakenya wengi walishangaa jinsi mjadala wa kisiasa ulivyogeuka kuwa wa maneno makali katika ya viongozi wakuu. And this exchange has now turned into a major talking point across the country. And political observers say this reflects the rising political temperature in Kenya. Kwa mujibu wa wachambuzi wa siasa, matamshi haya yanaonyesha jinsi ushindani wa kisiasa unavyoanza kuchukua sura mpya kuelekea uchaguzi wa 2027. Some media commentators have raised concerns about the term being used in public discourse. Wanasema kuwa viongozi wanapaswa kuwa waangalifu na lugha wanayotumia mbele ya umma. However, others argue that such exchanges are not new in Kenyan politics na tunaelekea 2027 elections. Mitandaoni mambo yameweza kugawanyika waziwazi. Some Kenyans are supporting President William Ruto, saying he was simply responding to criticism in a direct way. Wengine wanamuunga mkono Fred Matiang'i wakisema majibu yake yaliyokuwa ya kujitetea na hayakupaswa kuchukuliwa kwa uzito mkubwa. The situation has also turned into memes, jokes and viral clips across platforms. Lakini nyuma ya vichekesho hivyo, fellow Kenyans, kuna mjadala mzito kuhusu heshima na maadili ya viongozi. And beyond the words exchange, many are asking bigger questions. Je, viongozi wanapaswa kutumia lugha ya aina hii hadharani? Na je, mjadala huu unasaidia au unaharibu siasa za Kenya? Analysts warn that personal attacks can shift focus away from key national issues and masuala kama uchumi, ajira, afya na makazi bado ni muhimu kwa wananchi wengi, and some feel this political exchange may distract from those priorities. Hawatakuwa makini kuzingatia ajira ya mavijana hapa hivi, afya pale hivi hospitali, watakuwa wakimakinika vile watakuwa wakirushiana maneno na wale opposition leaders. As the story continues to unfold, Kenyans are closely watching how leaders conduct themselves. Je, hali hii itaendelea kuwa mbaya zaidi au Viongozi watachagua njia ya mazungumzo yenye heshima. For now, their reactions remain strong on both sides. Wakenya wengine wanaona hii kama sehemu ya siasa za kawaida, huku wengine wakihimiza mabadiliko katika namna viongozi wanavyowasiliana. One thing is clear, fellow Kenyans, the political season is heating up, na mjadala huu unaonyesha jinsi maneno ya viongozi yanaweza kuathiri taifa nzima. Thank you for watching my channel. Stay tuned for more updates. Continue subscribing, continue liking to show support of my work, and remember to share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank you.